Nzege kwa muda mrefu, siku ipo itabaki ni historia. Ewe mama yangu, unanyanyasika kisa hauna mtoto. Siku ipo utakapopakata mtoto, itabaki ni historia. Ewe kaka, unaomba kwa muda mrefu, bado haujapata mchumba. Siku hiyo itakapofika ukivikwa pete, itabaki kwao ni historia hii. Ewe dada yangu, unabezwa, unatukanwa, unanyanyaswa wewe. Siku inakuja itabaki ni historia. Siku hiyo ukiwa umempata mmeo, wewe, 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 itabaki ni historia tu. Leo umepanga kwenye nyumba ya kupanga, unabezwa, unanyanyaswa, unatukanwa. Siku ipo utamiliki nyumba yako, utapangisha nawe utaheshimiwa. Siku inakuja utamiliki hadi gari lako, itabaki ni historia tu. Leo unapiga vibarua vya kunyanyaswa, siku inakuja nawe utajilie. Itabaki wewe kuwa ni historia kwako, itabaki historia tu, itabaki kuwa historia ya itabaki baki baki historia itabaki, itabaki, itabaki. Hey, hey. Siku ukiheshimiwa, ukipata mali zako, itabaki. Hey, ukimiliki nyumba yako, itabaki kuwa historia wewe, itabaki historia tu. Ninamkumbuka aliyeitwa Yusufu, mapito aliyopitia ni magumu mno. Alipitia utumwa kwa muda mrefu, muda ulipofika akawa waziri. Ninapomkumbuka mtumishi Daudi, alivyobezwa, alivyonyanyaswa, aliyekuwa mchungaji wa kondoo, Mungu kamheshimisha akawa mfalume. Hivi ni nani angeliaminie huyu ana mapito aliyopitia, ya kwamba angelipata mtoto? Lakini pamoja na hayo Mungu alimbadilishia historia yake, akapata mtoto. Nikimkumbuka huyu Danieli alivyopitia mapito magumu, ilifika muda hadi maliwali wakamwinukia, wakainua vita juu. Pamoja na hayo, Mungu alimbadilishia historia yake kuwa liwali mkuu. Ibrahimu naye baba wa imani, kwa macho ya kawaida hivi ni nani angeliamini ya kwamba huyu Ibrahimu angeliweza kupata mtoto? Mungu si Asumani, Mungu si Abudala, Mungu sio kama Jafe, atakupa tu. Mungu huyu sio kama mimi, hata aseme uongo atakupa tu. Itabaki kwako mama, itabaki kwako, itabaki kuwa ni historia tu. Leo unabezwa, leo unanyanyaswa, siku ipo Mungu atakubariki. Itabaki tu kuwa historia, ukisimulia watu mapito